Basi asante sana Shwabe Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana Jackson Balagi basi kutoka Dar es Salaam. Samson Elias Andrea kutoka Mpanda, Tanzania. Wote wale ambao basi wameendelea kutufuatilia ili kupata taarifa basi na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ambayo ni maisha ya kuunga unga. Sisi tupo kama tupo, lakini ndio hivyo tena, tulikuwepo uko tokako. Tunasema ni amani amani basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Basi maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, wote ambao mpo kwenye ukurasa huu wa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, basi ukurasa huu kidogo umepata hitilafu. Unajua wazungu hawapendi ukweli, kwa hiyo wote mnaweza mkahamia ili kupata taarifa zaidi na uchambuzi zaidi. Mnaweza mkahamia kwenye ukurasa mpya wa historia ya dunia. Tumefungua ukurasa mpya huu hapa hapa ulimwenguni YouTube. Tumefungua ukurasa mpya unaoitwa Historia ya Dunia. Kwa hiyo kwa wafuasi wote ambao mpo kwenye ukurasa huu basi mnaweza mkaenda moja kwa moja ulimwenguni YouTube. Huko ulimwenguni YouTube basi andika Historia ya Dunia, basi utapata ukurasa mpya kabisa. Basi unaweza ukasubscribe pale, ukacomment na ukalike. Naenda moja kwa moja ili kupata taarifa za Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, kile ambacho kinaendelea huko ulimwenguni, lakini pia ufahamu kwa nini dunia haichoki na haitaacha basi kutushangaza. Vita bado vinaendelea Mashariki ya Kati na bado Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama kikundi cha Mwenyezi Mungu bado kimeendelea basi kutembeza jalamba. Upande wa pili taifa la Mungu, nazungumzia Israeli, wao bado wameendelea kutamba. Upande wa Urusi, vita vya Urusi ni rahisi mno kuisha kuliko vita vya Mashariki ya Kati. Vita vya Mashariki ya Kati kuisha ni ngumu sana kwa sasa, ni ngumu sana. Kumbuka kwamba vita hivyo vina miaka 77 mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa vile vita vya Mashariki ya Kati ni ngumu sana kuisha, kwa sababu kumbuka pia kila kukicha makundi mapya yenye upinzani mkali dhidi ya taifa la Mungu la Israeli yamekuwa yakianzishwa, na mpaka hivi tunavyozungumza wapo Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu, wabishi hawa wa mwaka 1985, wako pia Hamas, wabishi ama wazee wa Gaza, wabishi hawa wa mwaka basi 2006 2007, wako pia Yemen Wahuthi, watoto wa Ali Hassan Houthi, wabishi hawa wa mwaka 2000 basi na 14, wako Islamic Palestinian Jihadi, wako pia na makundi mengine kama Mujahidina, Resistance Army of Iraq, na makundi mengine yako huko nchini Syria, na makundi mengine basi yako huko upande wa Mashariki ya Kati ambao wana msimamo mkali dhidi ya taifa la Mungu ama serikali ya Israeli, taifa ambalo limetembeza jalamba kichapo kwa kipindi cha miaka 77. Watoto wamekufa, watu wazima wamekufa, wazee wamekufa, vita havijawahi kusimama tangu kuasisiwa kwa taifa hilo la Israeli mwaka 1947 948, tarehe 14 mwezi wa 5 chini ya usimamizi basi wa Umoja wa Manyang'au ama Umoja wa Kimataifa pamoja na Umoja wa Ulaya ambao waliwachukua wazungu la mashariki wakawapeleka Mashariki ya Kati kwa madai kwamba pale ni nyumbani kwao. Katika kauli mpya ambayo ameizungumza, namzungumzia Rais Bill Clinton, amesema kwamba taifa la Israeli lilikuwepo hata kabla ya Uislamu haujaanzishwa, taifa hilo lilikuwepo. Taifa la Israeli lilikuwepo hata kabla ya Waarabu hawapo. Taifa hilo pia lilikuwepo, kauli ambayo amezungumza rais wa zamani wa Marekani, nazungumzia Bill Clinton. Sasa kuchambua yote haya kuhusu asili hasa ya Wayahudi ni nini, asili hasa ya Waisraeli ni nini. Wamechambua watu wengi sana, wameelezea mengi sana kuhusu historia ya Mashariki ya Kati. Lakini Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya ameanza upya kabisa kuchambua asili ya Wayahudi ni nini na asili basi ya Wapalestina ni nini, wametoka wapi haswa.
Uchambuzi huo wote ambao una dakika zaidi ya 20 basi upo kwenye ukurasa wetu mpya wa Mpoki wa historia ya dunia. Kunaenda ulimwenguni YouTube, andika historia ya dunia, utakuta ukurasa mpya kabisa unaitwa Historia ya Dunia. Subscribe, usisahau kucomment basi na kulike kama kumuunga mkono Mpoki Buya Kamina. Huko tunaenda kuzungumzia kiundani zaidi. Tumeanza upya kuchambua upya hasa pasipo upendeleo wowote ule, pasipo ushabiki ama pasipo upambe wowote ule, kwenye ukurasa mpya wa Mpoki wa historia ya dunia. Basi tumezungumza historia ya Mashariki ya Kati, nani na ni nini hasa historia ya Wapalestina wa leo, na nini hasa historia pia ya Wayahudi wa leo. Je, ni wale wa zamani au hawa ni wapya? Kwa tumezungumza huko, lakini kikubwa zaidi leo ninachozungumza ni uchaguzi mkuu nchini Marekani. Uchaguzi mkuu ambao unaendelea huko nchini Marekani. Marekani taifa kubwa kiuchumi duniani kwa sasa, japo taifa hili pia ni taifa ambalo linaongoza kuwa na deni kubwa duniani. Wana uchumi mkubwa, lakini pia wana deni kubwa pia duniani. Wanasema kwamba pia usipokopa kama basi wewe usipokopa basi bado hujakomaa, bado wewe sio mfanyabiashara, bado wewe una uchumi. Kwa Marekani kipindi hiki pia wanazongwa na deni limekuwa kubwa sana, sababu deni la taifa. Marekani wanadaiwa karibia trilioni 34. Trilioni 34 sio pesa za Kitanzania, nazungumzia dolari za Kimarekani, na ni moja sababu kubwa ambayo inaikumba Marekani. Sasa uchaguzi mkuu wa Marekani, wanatakiwa Marekani wamchague kiongozi ambaye ataweza kutatua changamoto za kiuchumi ambazo zimeikaba kooni Marekani na yumba sana kiuchumi. Na utakumbuka mwaka 2023, 2024 benki nyingi sana nchini Marekani zimefilisika, benki nyingi sana nchini Marekani zimefungwa, na kipindi ambapo Urusi imepamba moto nchini Ukraine, na kipindi ambapo Umoja wa Ulaya na Marekani walimwekea vikwazo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, wakiamini ya kwamba vikwazo hivyo vitaweza kuiathiri zaidi Urusi kuliko wao wenyewe, lakini vikwazo ambao walimwekea Urusi vimewarudia pia wao wenyewe. Uchumi wa Umoja wa Ulaya umeyumba vibaya mno. Uchumi pia wa Marekani umeyumba vibaya mno. Ni hivi tu majuzi kwamba inflation, the rate of inflation in America imekuwa iko low kwa 3% mpaka 4%. Ni hivi majuzi tu, lakini Marekani ametumia nguvu kubwa sana kwa kipindi cha miaka hii miwili kuwekeza nguvu zake katika ulimwengu wa vita ama kufadhili vita, na hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwake. Na kwenye kampeni ambazo zinaendelea nchini Marekani, Wamarekani wanatakiwa wamchague nani sasa anayewafaa kuwaongoza, wachague matatizo au wachague afadhali, kwa sababu kuchagua Harris Kamala kwa Marekani wasitegemee mabadiliko makubwa sana, wasitegemee mabadiliko yoyote yale makubwa kama watamchagua Harris Kamala kuwa ndo rais wao wa taifa hilo. Lakini sahau tu kwamba katika maisha ni namba, katika ulimwengu wa unajimu wa kale ni wazi kabisa kwamba Harris Kamala ni mwanamke ambaye ana mara nyingi ana bahati, sio kama ana uwezo, ana uwezo mkubwa sana, na sio mwanasiasa mzuri sana kama walivyo akina Barack Obama ama kama walivyo wakina Joseph Biden au kama walivyo wakina Donald Trump au kama walivyo wakina viongozi wengine ambao wamekupita huko nyuma. Lakini Harris Kamala sio mwanasiasa mzuri sana, isipokuwa tu ni kwamba Harris Kamala ni kiongozi ambaye ana bahati kwa majina yake na kwa mwaka aliozaliwa. Ni kiongozi ambaye ana bahati sana, ana bahati sana. Lakini bahati pia ina pande mbili, kuna bahati mbaya na pia kuna bahati nzuri. Unaweza kuwa na bahati mbaya na pia unaweza kuwa na bahati nzuri katika maisha. Sasa Harris Kamala ana bahati sana. Mifumo, mashirika, taasisi mbalimbali zinapambana sana kuhakikisha kwamba Harris Kamala basi anakuwa rais wa Marekani. Kikubwa zaidi kinachowasumbua ni Trump phobia. Trump phobia ni hofu ambayo inawakumba wengi, hofu ambayo imeyakumba mataifa mengi sana. Wanamwogopa sana Trump. Na Trump ni kiongozi mwenye misimamo, kiongozi thabiti, kiongozi jadidi, kiongozi ambaye hapendi rushwa, kiongozi hapendi uzembe, kiongozi ambaye ni mzalendo wa taifa lake, kiongozi ambaye anapinga sana mambo ya ushoga, anapinga sana mambo ya utoaji mimba, anapinga sana mambo ya uhamiaji haramu, anapinga sana mambo ya usagaji, anapinga pia na vita ambavyo vinaendelea huku duniani. Nishawaambia Umoja wa Ulaya inabidi wafike hatua wapo waweze kujisimamia wenyewe pasipo kuitegemea Marekani. Trump amekuwa ni mtu kiongozi ambaye anawapa akili watu wengine ya kujiongeza, anawapa akili watu wengine ya kuweza kujitambua na kuweza kujisimamia wenyewe pasipo msaada wa Marekani. Pia hata Afrika pia huku muda mwingi mmetegemea sana misaada kutoka Marekani. Kipindi Trump ni rais wa Marekani, rais wa 45, ni kipindi ambacho uhusiano wa Marekani na bara la Afrika ulikuwa umeshuka sana, ulikuwa umeyumba sana, kwa sababu Trump aliwataka wa Afrika waweze kujisimamia wenyewe, waachane na ngono uzembe, waache rushwa, waache uwizi ama ujambazi, sababu viongozi wengi wa Afrika wanaingia madarakani kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe, kwa ajili ya kujiingizia kipato. Yaani siasa za Afrika ni biashara kubwa sana. Watu wengi wanaoingia kwenye siasa za Afrika wanaingia ili wapate utajiri, wapate umaarufu, wapate pia kinga ya kisiasa ili wasiweze kufilisiwa pengine. Lakini siasa za Afrika ndivyo jinsi zilivyo. Sasa Trump sio mtu wa aina hiyo. Kwa watu wengi wanakuwa wanaumwa ugonjwa wa Trump phobia. Ugonjwa wa Trump phobia ni wale watu ambao wanaogopa Trump akiingia madarakani itakuwaje? Trump akiingia madarakani mambo yataendaje? Trump akiingia madarakani sasa tutaishije? Watu wengi wanamuogopa Trump, ndio maana watu wengi sana ambao hawasimamii ukweli, ambao hawasimamii haki, ambao wanapata kula kwao kwa ujanja ujanja. Watu wengi basi wamekuwa ni watu ambao wanamuunga mkono Harris Kamala zaidi kuliko Trump. Kwa hiyo huenda pia hata hapo ulipo wewe ndugu yangu naye nisikiliza mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, huenda pia unaumwa ule ugonjwa wa Trump phobia, kwamba Trump ni mkorofi, kwamba Trump ni mbabe, kwamba Trump si mropokaji, kwamba Trump si ni mbaguzi. Unaumwa huo ugonjwa, wengi wanaumwa huo ugonjwa. Hii imepelekea watu wengi sana kwa sababu kumbuka pia Trump yupo kinyume na mashoga. Kwa mashoga hawatutegemee kwamba watampigia kura Trump. Lakini pia yuko kinyume na wahamiaji. Kwa hiyo tusitegemee kwamba Trump wahamiaji watampigia kura Trump. Kumbuka pia yupo kinyume basi na baadhi ya mataifa ya Kiarabu. Kwa usitegemee Waarabu ndani ya Marekani watampigia kura Trump. Kumbuka anapinga mambo ya ushagaji, mambo ya transgender, anapinga mambo mengi sana Trump. Trump yuko mbele ya muda, na viongozi wa aina hii huwa mara nyingi hawapendwi na hawatakiwi. Viongozi ambao wanasimamia ukweli hawapendwi na hawatakiwi. Viongozi ambao wanatakiwa ni viongozi hawa ambao hawaeleweki eleweki, viongozi ambao ni mdebwedo, viongozi ambao wanajali maslahi ya marafiki zao, maslahi ya wanaowajua, wanaojali maslahi yao wenyewe kuliko maslahi ya wananchi. Sasa Marekani kwa asilimia kubwa ni nchi ambayo miaka hii 15 hapa imeyumba katika mambo mengi sana. Uchumi umeyumba Marekani, ajira zimekuwa ngumu Marekani, ubaguzi wa rangi nchini Marekani, maandamano ya hapa na pale nchini Marekani, uzalishaji pia umepungua viwandani, hali ni ngumu sana mpaka imefika hatua China anatamba mbele ya Marekani. China anatamba mbele ya Marekani. Imefika hatua mataifa madogo madogo kama Korea Kaskazini wanaisumbua Marekani. Imefika hatua kama Irani anatamba Mashariki ya Kati mbele ya Marekani. Ndio maana Trump akasema kwamba Marekani, Joseph Biden na Harris Kamala wamefanya Marekani isiheshimike tena. Marekani haiheshimiki tena kwa sababu ya viongozi hawa. Kuna kipindi Trump alizungumza akasema kwamba vita vya Mashariki ya Kati na vita vya Urusi na Ukraine, kwa sababu dunia sasa inaongozwa na viongozi ambao ni wapumbavu. Ndio kwa ambao walizungumza bwenyenye huyu Donald Trump ambaye kipindi hiki ambacho amekuwa akipambana sana ili kurudi madarakani na utajiri wake umeongezeka sasa hivi ana utajiri wa bilioni karibia bilioni 6. Bilioni 6 utajiri wa Marekani wa Trump mpaka sasa, huku Harris Kamala akitazamiwa kuwa na utajiri wa milioni 60 mpaka milioni 80. Kwa hiyo Trump ni mtu ambaye ni mkweli zaidi, na kama kitakachokuja kumponza basi ni ukweli wake. Lakini fahamu tu kwamba mpaka sasa asilimia watu milioni karibia 78, watu milioni karibia 85 mpaka sasa wamekwisha piga kura nchini Marekani. Na walio wengi ambao wamejitokeza basi ni wanawake. Wengi wamejitokeza ni wanawake kwa asilimia 54 na kwa asilimia basi 43 waliojitokeza kupiga kura nchini Marekani kati ya watu hao milioni 80 basi ni wanaume. Utakumbuka taifa la Marekani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na utakumbuka pia masuperstar mbalimbali upande wa wanawake maarufu wakubwa wa kike Wengi wamekuwa wakimpigia chapuo Harris Kamala ambaye kiongozi ambaye atakuwa ni kiongozi ama ni rais wa 47 wa kwanza mwanamke kuwahi kuongoza taifa la Marekani na mwenye asili ya Afrika na mwenye asili pia ya India, sababu Harris Kamala hana mtoto hata mmoja, ila ameolewa na mume wake ni Myahudi, lakini Harris Kamala hana mtoto hata mmoja katika umri wa miaka 60, na hatutegemei kama Harris Kamala atakuwa na mtoto tena katika miaka hiyo. Kwa hiyo ni rais ambaye amesema yeye kama yeye atakuja kutumia nguvu kubwa sana na ushawishi mkubwa sana kuhakikisha kwamba anakwenda kuleta mabadiliko ndani ya Marekani endapo tu atachaguliwa kama rais wa Marekani. Lakini pia kauli ambayo amezungumza Joseph Biden, kiongozi ambaye anamaliza muda wake, pengine Joseph Biden angetamani sana kuongoza kwa muhula mwingine, lakini katika historia ya Marekani hatujawahi kuwa na rais, hakuna rais Mkatoliki aliyewahi kuongoza Marekani kwa mihula miwili. Utakumbuka John F. Kennedy, rais ambaye aliongoza Marekani miaka hiyo ya 60, alipigwa risasi akiwa na miaka 40, akiwa na miaka 40 na kama sikosei, ndio alikuwa kama 40, kama 40 na hivi au 50. Rais ambaye pia alikuwa ni Mkatoliki na Kennedy yeye ni ndo Mkatoliki wa kwanza kuwahi kuongoza Marekani, naye aliongoza kwa muhula mmoja. Na pia anakuja Joseph Biden anakuwa ni Mkatoliki wa pili kuongoza Marekani, naye ameongoza kwa muhula mmoja. Sasa anaingia mwingine ambaye ni Harris Kamala, anakuwa anaenda kuweka rekodi kubwa ya kwamba rais mwanamke wa kwanza kwa kuongoza Marekani, rais mwanamke wa kwanza kwa kuongoza Marekani. Utakumbuka hapo nyuma Hillary Clinton alijaribu sana pia kujaribu kutaka kuwa rais wa Marekani, lakini ilishindikana. Na pia vile vile miaka ya nyuma kidogo mwanamama mmoja hivi naye pia alijaribu pia kutaka kuwa rais wa Marekani, pia ilishindikana. Kwa hiyo wako wanawake watatu tu ambao wamewahi kugombania taifa la Marekani kujaribu kuingia katika ikulu ya Marekani. Kwa hiyo Harris Kamala anapoingia madarakani anakuwa na rais wa kwanza mwanamke kuongoza taifa hilo, lakini pia ni mwanamke wa rais wa kwanza mwenye asili ya India kuongoza taifa hilo, lakini pia anakuwa mwanamke wa kwanza pia mwenye asili ya Afrika kuongoza taifa kubwa la Marekani. Anakuwa ni Mwafrika wa pili kuongoza taifa la Marekani. Tukumbuka pia Barack Obama ndo rais wa kwanza mweusi kuongoza Marekani. Sasa Harris Kamala anakuwa ni rais, ni Mwafrika wa pili kuongoza taifa la Marekani. Hii sio mbaya, ni nzuri sana, lakini pia vile vile ni kwamba kama mnataka mabadiliko wa Marekani, mtu ambaye mnataka mumchague basi ni Donald Trump. Lakini kama mnataka shida na matatizo, basi mtu ambaye mnataka mumchague ni Harris Kamala. Wengi watamchagua Kamala sababu labda pengine hii ni mwanamke. Na kumbuka dunia ya sasa inawapa nguvu sana wanawake waendelee kushika nyadhifa mbalimbali, kushika madaraka mbalimbali. Kwa hiyo Kamala atapita, kama atapita atapita kwa sababu ya ushawishi wa wanawake nchini Marekani. Lakini pia vile vile ni kwamba labda pengine ile ya Trump phobia, lakini kama wanataka mabadiliko Marekani basi wamchague Donald Trump na wengine wote. Kama mnataka mabadiliko basi huku duniani, maana wengi mnasema oh, Trump hivi na hivi. Kama mnataka kuona dunia inakuwa ni sehemu salama ya kuishi, uchumi unarejea, mambo yanakuwa sawa, vita vinaisha, basi mtu wa kumchagua basi ni Donald Fred Trump bwenyenye huyu. Lakini kama mnataka vita viendelee Mashariki ya Kati na watu waendelee kuuawa Mashariki ya Kati, basi mchagueni Harris Kamala. Lakini kama mnataka amani na utulivu ambao umekosekana kwa miaka isiyopungua miaka mitatu sasa kwenda minne, basi anayewafaa kwa sasa hivi Donald Trump. Lakini uchaguzi wa Marekani una hatua tofauti tofauti, na leo ni tarehe 5, tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2024, na tarehe 5 ni namba 5 katika maisha, ni namba ya mabadiliko, namba ya mapinduzi, namba ya mageuzi. Kwa hiyo wote ambao basi mnataka kuendelea kufuatilia na kufahamu kile ambacho kinaendelea huko nchini Marekani, usisahau basi kwenda hapo ulimwenguni YouTube, andika tu historia ya dunia. Ingia YouTube, andika historia ya dunia, basi subscribe, comment na like, utapata taarifa mbalimbali za namna hii. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Nimewambia kwamba kaunti yetu hii ama channel hii ambayo nazungumza hapa ina changamoto mbili tatu. Kwa utakuwa unanipata mara kwa mara katika channel hii ya Mpoki Buyah Mwandagasya. Ili unipate zaidi itabidi basi urudi moja kwa moja hapo hapo YouTube, andika historia ya dunia, huko ndiko ambako utapata trending zote zinazoendelea ulimwenguni. Basi ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasa. Tunasema tupo sisi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako, tunasema ni amani amani kama mbinguni.
Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Uchaguzi mkuu nchini Marekani, wengi bado wanaamini ya kwamba Harris Kamala ndo rais wa taifa hilo, Harris Kamala ndo rais wa taifa hilo. Lakini pia tunasema kwamba kama dunia inataka amani na utulivu, basi wamchague Donald Trump. Mpaka sasa watu milioni karibia 80 wamekwisha piga kura na bado mambo yanaendelea huko mjini New York nchini Marekani, ambako Marekani leo wanaweka record ya kumchagua rais mpya.